Shetani alipokuja kule bustanini, alikuja kuondoa hakika ya Mungu. Angalia, na yeye alikuja kutumia neno lile lile lenye kiapo au lenye mapatano. Mungu alipomwambia hakika utakufa, shetani akamwambia hivi, hakika hutakufa. Kwa hiyo akatumia neno lile lile kupindua. Sasa cheki nini alichokuwa anakitafuta shetani. Ndiyo maana kwa nini kwa sababu Adamu alikuweko bustanini kabla ya Eva, lakini alipoingia tu Eva, shetani akatokea. Nini shetani alikuwa anakitafuta mpaka akaja kutumia maneno waliofungiwa na Mungu, walioapiana na Mungu, waliowekeana kiapo kwamba halo, shikilia hili neno ndipo tutaendelea kuishi mimi na wewe. Kwa hiyo shikilia haya maneno yako uliyoyaapa mbele ya kanisa, ndipo tutaendelea kuishi. Ulisema kwamba tutaishi kwa shida na raha. Sasa kwa nini mbona shida zimeingia, umeanza kuyakiuka maneno yako? Uliniambia kwamba nikipata matatizo hautaniacha, utanivumilia mpaka kifo kitakapotutenganisha. Lakini kwa nini umekata tamaa? Kwa hiyo unapokuwa unashindwa kujua hivyo kwamba shetani anaanza kutumia maneno yale ya kiapo kwamba ni kweli nilisema, lakini umezidi, umezidi. Unakuwa hujui madhara anayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani ambacho shetani alikuwa anatafuta kwenye haya maneno ambayo alikuja kuyapindua? Alichokuwa anatafuta shetani kwenye haya maneno, alikuwa anatafuta uzao wa mwanamke kwenye tumbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawajasikia. Nasema hivi, wakati shetani anakuja kutumia maneno ya kiapo au maneno ya mapatano kuyapinga ili aingize uharibifu, aonekane kwamba Mungu alikosea kuyaahidi haya maneno. Kama ambavyo wanandoa wawili wanaposhindwa kuvumiliana, mmoja anaweza akaonekana na kasoro, anaweza akaonekana kana kwamba alikosea kutamka siku ile yale maneno. Kwa hiyo ndani yake yanaanza kuja tafasiri ya kana kwamba anajuta kutamka yale maneno. Kwa hiyo anakuwa hajui kwamba kuna kiumbe kingine kimeshaingia kuyapindua. Lengo kinatafuta ile ndoa, lile tumbo ambalo ndani ya mtoto anaingia. Kwa hiyo Eva alipokuwa anasukumiwa yale maneno kupinga lile neno la Bwana, hakujua shetani alichokuwa anakitafuta, maana hiki kitu alikuwa amekiona tangu zamani. Kwa hiyo alipomuona mwanamke akaona uzao uko kwenye tumbo lake.